Sisi tutakubaliana nazo.
Kwa jina naitwa Hamisi Nasoro Tumwene, ni muumini wa muda mrefu wa pale katika taasisi ya Masjid Islahi tangu mwaka 1996 nipo mimi pale, na nitatoa taarifa ya waumini wapenda amani Masjid Islahi pale kuhusu suala la kikundi hichi cha uvamizi na uvunjifu wa amani Masjid Islahi. Kwanza nikiweke wazi, kikundi hicho ni kikundi cha watu sita tu, hawazidi. Na mtu wa kwanza kwa jina kikundi hicho kiovu na chenye kuvamia takriban kwa awamu nne pale msikitini kimefanya uvamizi. Mmoja anaitwa Omar Abedi Ali, maarufu pale msikitini anamuita Omar Mbuzi. Lakini mtu mwingine anajiita Abduli Swalia Muzamil. Mtu mwingine anaitwa Hassan Mabruk Rajab. Mwingine anaitwa Abdalla Ibrahim Machinga. Mwingine anaitwa Hassan Asumani Ngogani. Mwingine ni huyu kiongozi wao ambaye anatoa maelekezo mara kwa mara kwa kikundi hicho, anaitwa Saleh Hemedi Saleh. Waandishi wa habari, kikundi hiki ni kikundi hatari na amefanya mapinduzi kama nilivyosema ya uvamizi wa msikiti huo kwa awamu nne tofauti tofauti. Awamu ya kwanza waliivamia bodi kwa awamu mbili, bodi ya wadhamini ambayo ilichaguliwa kwa mujibu wa katiba yetu Masjid Islahi na kusajiliwa RITA. Waliivamia mara mbili kwa awamu mbili tofauti tofauti, na mara pili wakaivamia kamati ambayo iliwekwa na shehe wa mkoa katika kutatua mgogoro huo. Sheikh Walid alikuja pale katika kutatua mgogoro na akawaondoa wale wavamizi na kaiweka kamati ya maimamu, akasema hapa nataka maimamu tu ndio wawepo na wafanyakazi wa msikiti basi. Lakini baada ya kufika mwaka mmoja tu wakaipindua hii kamati ya maimamu na akakaa kikundi hichi cha wavamizi kwa kisingizio hicho kwamba ni wezi maimamu, mpaka hawana aibu watu hawa, mpaka maimamu wanaita wezi, hawaheshimu. Mapinduzi ya tatu waliofanya, kuna hii kamati ambayo ipo sasa ya bodi ya mpito ambayo ilikuja ikawekwa na RITA pamoja na BAKWATA, kamati ya mpito ambayo miongoni mwa kamati hiyo ya mpito mna wajumbe wao wawili au wahuni hao, kuna wajumbe wao wawili ambao nao wajumbe wawili walikuwa wanashiriki katika mapinduzi hayo. Kitu kibaya alichokifanya RITA bila kuchunguza, wamekwenda kuwaweka wavamizi kwenye kamati hiyo ya mpito ambayo ina wajumbe watano. Wajumbe hao, na wajumbe hao watano ni Kasimu Omar Salama ambaye huyu ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya mpito, ambaye pia huyu ametokana na serikali ya mtaa, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, mwakilishi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yeye kama mwenyekiti. Lakini kuna Shaban Saidi Matitu ambaye ni katibu. Kuna Hassan Mabruk Rajab ambaye ni mweka hazina, mvamizi kenda kupewa weka hazina, ambao hata hiyo kamati ndo anaivuruga toka wakae miezi 6 sasa, katibu hajui hata hesabu ya hiyo kamati yao mpaka leo. Lakini mtu mwingine ni Abdalla Ibrahim Machinga, huyu ni mtu mbaya kabisa katika hiyo kamati, ni miongoni mwa wavamizi. Yeye hivi karibuni ndio aliosababisha mapinduzi ya kamati yao kupinduliwa. Yeye kusema kamati yetu imeshafika mwisho na kuanzia kesho sisi hatupo. Anawapa mamlaka wale wavamizi ili waje wavamie. Lakini cha kushangaza, huyu baada yeye ni mjumbe wa kamati ya bodi ya mpito, baada ya kuvamiwa na yeye akaenda kaungana na wale katika uongozi huo wa wavamizi. Na wa mwisho ni mjumbe anaitwa Hamadi Muhammad Makame katika wajumbe watano, au ndio wajumbe ambao kwa sasa hivi wanaongoza pale. Walipinduliwa, lakini tarehe 8 walipinduliwa, tarehe hivi karibuni ndio walirudishwa tena na bodi na RITA, kwamba hao warudi na tusiwaone pale kabisa mkufano lolote, hii irudi mpaka tarehe 20 ambao tutakutana. Lakini waheshimiwa ndugu waandishi, kwa nini kikao hiki cha tarehe 20 hakikufanyika? Kikao hiki cha tarehe 20 hakikufanyika baada ya wale wavamizi bila kujali wao si viongozi pale msikitini kuendeleza uhuni na vurugu. Tarehe Alhamisi walirudishwa wale waliowapindua. Ijumaa, Alhamisi usiku, yule Abduli anayejiita katibu wa waumini, kwa yeye ni muhuni tu, akaenda akasimama akatangaza majina ambayo RITA sasa tumeteuliwa sisi pale. Wakati wewe kutumwa ukafanya hivyo, unajichukulia mamlaka. Lakini Jumamosi wakaita waandishi wa habari pale kikundi cha wahuni na wakasema mambo mbalimbali, wakashifu viongozi wa BAKWATA Taifa, mkoa, na wakasema hawana mamlaka pale, kitu ambacho si sahihi. Kwa mujibu wa katiba, viongozi wa BAKWATA ndio wenye mamlaka na maamuzi na usimamizi wa taasisi ile. Waheshimiwa waandishi, kikundi hiki ni cha wahuni, hujuma na ni wizi wakubwa pale msikitini. Wao walikuwa wanaita viongozi kwa ni wezi, lakini hakuna watu wezi kama kikundi hichi. Katika awamu zao zote walizopindua pale, hakuna hata shilingi, walipokuja wakaondoshwa, hakuna hata shilingi waliowasilisha. Akiulizwa na mweka hazina zina anakuwa yule yule mkuu wao Saleh Hemed Saleh ndio anakuwa mweka hazina wa pesa zao. Akiulizwa anasema nimejilipa. Umejilipa, umekopeshwa na nani? Ndugu waandishi, kikundi hiki ni hatari kama nilivyosema, na kimekuwa kikiwakashifu viongozi wetu wa BAKWATA na chombo chetu hicho mara kwa mara, kuwakashifu hususan katibu mkuu wa taifa na katibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi waumini tunawaambia msikiti wetu ni wa BAKWATA na tupo chini ya chombo hicho, na hawaitaki BAKWATA wao. Msikiti huu hauwahusu, wakatafute msikiti mwingine, lakini msikiti wetu kikundi hiki hakiwahusu kwa sababu wao sio wafuasi wa BAKWATA. Waumini ambao ni wafuasi wa BAKWATA ndio wanaopaswa kuwa viongozi pale na ndio wanaopaswa kuwa wasemaji. Sisi hatuwezi kusema lolote waumini wa msikiti ule ambao watakisema BAKWATA, kwa sababu tunawatii, kwa sababu ni viongozi wetu wa juu. Wao kwa sababu hawaikubali BAKWATA wakatafute msikiti mwingine, sio viongozi. Na miongoni mwao hamna hata mmoja mwenye sifa ya uongozi kwa mujibu wa katiba, kwa sababu utakuwa sifa ya kiongozi pale uwe na mali isiyohamishika, lakini hamna hata mmoja ambaye anao hata mpapai katika kigogo ile, hata mpapai hamna mwenye nao katika kigogo ile. Sasa utakuwaje wewe kiongozi wa msikiti ukati hata mpapai wa kupanda huna? Kwenye hiyo nyumba uliopanga hata mpapai wa kupanda huna. Wewe unataka uwe kiongozi wa msikiti ule, upate wapi habari hizo? Pia wamekuwa wakikodi watu, wana makundi ya watu wanawapa kutoka Temeke, Tandale na Temeke. Kuna kiongozi mmoja anayemtumia kuleta watu wengine wenzake kutoka Tandale, anaitwa Sadi Idi Rajab. Hakuna mtu mbaya kama huyu. Katangaza pale kujisifu kwamba nimempiga mtu ngumi mimi mpaka zimia mbele ya waumini, anajisifu kwamba yeye kampiga mtu ngumi msikitini na kazi yake yeye ni karate, na amesema kwamba kama haujafanyika uchaguzi msikiti ule wale, yeye yuko tayari kufa, lakini hakikisha uchaguzi umefanyika. Huyu mtu hatari. Wewe unakaa Tandale, maisha yako yako Tandale, unapewa shilingi 2-3, unakuja pale kuleta vurugu. Na tunamuonya sisi waumini wa Masjid Islahi tuko imara. Sisi tunaheshimu sheria, ndio kama tunamwangalia kwa macho, lakini asione kwamba sisi tumelala. Waumini wa Kigogo hawana uwezo wa kumwambia yoyote. Sisi tunamwangalia tu kwa sababu tunaheshimu sheria na utaratibu. Na kuna mmoja anaitwa kwa jina anaitwa Juto, yeye anachukua kundi kutoka Temeke. Kila Ijumaa wanakuja pale, na baadhi ya siku nyingine wanakuja pale na makundi yao, eti wanataka kuuhami msikiti. Wao hawana mamlaka ya kuhami msikiti ule. Sisi waumini wa msikiti wa Islahi Kigogo tunaiomba serikali kupitia RITA, jeshi la polisi na baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA lisiwafumbie macho watu hawa, wanahatarisha amani na utulivu wa msikiti wetu na maeneo mengine ya Kigogo kwa ujumla. Tunaomba wachukuliwe hatua za kisheria. RITA iliunda tume ya ukaguzi na uchunguzi dhidi ya tuhuma za wizi, ubadhirifu na hujuma za mali na pesa za msikiti pamoja na uvunjifu wa amani. Sisi waumini tumefikisha taarifa dhidi ya kikundi hichi kwa maandishi, faili zima. Mimi mwenyewe nilikwenda nikalikabidhi faili ambayo lina tuhuma dhidi ya kikundi hichi kwa uvamizi waliofanya pale na uhuni na uvunjifu wa amani takriban mara 4. Niko faili nimelikabidhi. Tunaiomba RITA itupe taarifa ya kikundi hichi. Kwa kwanza kikundi hichi licha kwamba ni viongozi wetu RITA wamefanya uteuzi wa wajumbe wawili, lakini wajumbe hao waliofanya uteuzi wamo kwenye tuhuma. Huwezi kumweka mtu kiongozi akiwa ni mwenye tuhuma. Abdul Salha na Omar Abedi Ali ambaye ni Omar Mbuzi, hao hawana sifa za kuwekwa kwenye kamati kwa sababu wana tuhuma zilizowasilishwa hapo RITA kwenye kamati ya uchunguzi dhidi ya ubadhirifu wao waliofanya na vurugu walizofanya msikitini. Kwanza tupewe taarifa yao ndio wapewe nafasi ya kamati. Kwa hiyo hawana sifa ya kuwa wajumbe wa kamati, licha wao kwamba wamekuwa kipaumbele kuwakata watu wajumbe wawili wengine walioteuliwa ambaye ni Abdullahi Nasir na Abdul Abubakar. Hawa ni wajumbe halali Na wameshakuwa wajumbe wa kamati ya utendaji ya pale msikitini kipindi bodi ya wadhamini ipo, na mmoja alikuwa ni imamu wa msikiti ule. Mpaka sasa hivi mmoja ni mjukuu wa muasisi wa msikiti ule. Muasisi wa msikiti ule na imamu ni mjukuu wake, anakaa nyumba ya pili tu kutoka msikiti. Kwa hivyo wote wale ni waumini halali na wanazo sifa za kuwa wajumbe wa kamati wa msikiti ule. Kwa hivyo wao wanaposema kwamba hawana sifa ni uongo kabisa, kwa sababu walishakuwa wamo kwenye harakati za msikiti ule wakiwa kwenye wajumbe wa kamati ya utendaji, na mmoja alikuwa ni imamu, aliongoza waumini sana tu pale msikitini. Kwa hivyo baada ya hayo machache, maazimio na ushauri wetu kwa BAKWATA na RITA, tusiwe na uchaguzi kwa sasa, na BAKWATA na RITA waangalie watu wenye sifa kikatiba, nidhamu, na kwa BAKWATA nidhamu kwa BAKWATA na RITA wasimamie msikiti kwa sasa, sio wahuni. Kikundi hiki cha wavamizi na wasio na nidhamu kwa viongozi wetu wa juu BAKWATA na RITA wachukuliwe hatua za kinidhamu stahiki ili iwe fundisho kwa wengine. Kamati iliyopo sasa ya mpito, bodi ya mpito iendelee, ila ifanyiwe ukarabati hasa kwenye nafasi ya mwenyekiti, katibu na mweka hazina, ili ikizi haja na mahitajio yaliyokusudiwa ili kufikia malengo. Mheshimiwa, ili mgogoro huu uishe, RITA ifuate katiba ya msikiti na mwongozo wa BAKWATA. Ili mgogoro uishe, RITA ifate katiba ya msikiti na mwongozo wa BAKWATA. Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA ndiyo suluhisho la kufuatwa matakwa na ndio suluhisho na kufuatwa matakwa ya katiba ya Masjid Islahi Kigogo Kati. Hiyo ndio mwisho, waheshimiwa waandishi. Wetu kwa BAKWATA na RITA, kusiwe na uchaguzi kwa sasa, na BAKWATA na RITA waangalie watu wenye sifa kikatiba, nidhamu kwa BAKWATA na RITA wasimamie msikiti kwa sasa. Kikundi hichi cha wavamizi na wasio na nidhamu kwa viongozi wetu wa juu BAKWATA na RITA wachukuliwe hatua za kinidhamu na stahiki ili iwe fundisho kwa wengine. Kamati iliyopo ya bodi iliyopo sasa ya mpito iendelee, ila ifanyiwe ukarabati hasa kwenye nafasi ya mwenyekiti, katibu, mweka hazina ili ikizi haja na mahitaji yaliyokusudiwa ili kufikia malengo. RITA, tunaiomba RITA ifuate katiba ya msikiti na mwongozo wa baraza letu kuu la Waislamu BAKWATA. Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA ndiyo suluhisho la mgogoro huu kwa kufuatwa matakwa ya katiba ya Masjidi Islahi Kigogo Kati. Izilinde bodi za wadhamini kwa sababu ndio wanachama wao. Iwalinde bodi za wadhamini kwa sababu ndio wanachama wao. Hiyo tunaliomba RITA walitambue na liangalie ili isisababishe migogoro ya mara kwa mara katika taasisi hizo.